Imeshushwa Qur'ani kwanza ili isomwe. Imeshushwa Qur'ani. Hivi sisi tunasoma Qur'ani? Tujiulize sisi wenyewe, tunasoma Qur'ani? Hii Qur'ani tunaisoma? Ili Qur'ani tufanyie kazi, lazima tuwe tunaisoma Qur'ani. Neno Qur'ani yenyewe ni masdar ya qaraa, ni kitu chenye kusomwa somwa. Je, sisi tunaisoma Qur'ani? Ili swali tujiulize sisi wenyewe. Na kama hatujaingia katika programu hiyo, miongoni mwa tathmini za msingi kabisa tunazotakiwa kuziweka, mtu uwe na jedwali yako ya kuangalia namna gani unasoma Qur'ani kwa siku. Kama hujui kusoma Qur'ani alafu unakaa tu hivi hivi bila kuhangaikia kusoma Qur'ani, wewe ni maathumu. Alijifundisha Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu Qur'ani akiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 40. Sayyidina Umar alikuwa mkubwa kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. 40 na kitu ndio anajifundisha kusoma Qur'an. Kwa hiyo kama ukisema hoja mimi sijui bwana kusoma Qur'ani, hiyo sio hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Maadamu unaishi, ujitahidi kadiri inavyowezekana uweze kuijua Qur'ani. Na wale ambao wanaojua Qur'ani waisome Qur'ani. Kinyume chake ndio pale Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, tutakuja kushtakiwa siku ya Kiyama ya kwamba Mwenyezi Mungu, hawa watu wangu hawa waliichukua hii Qur'ani yenye waliihama hii Qur'ani. Kwa hiyo tunatakiwa tuisome Qur'ani, tuisome Qur'ani na tuizingatie Qur'ani. Kuna vitu ukivifanya vile vitu vyenyewe vinakutengeneza wewe, faida kubwa. Kuna vitu ukivifanya, vile vitu ukivifanya vinakutengeneza wewe, vinakupa wewe mafanikio. Miongoni mwavyo ni kusoma Qur'ani. Qur'ani ukisoma kwanza, si unapata thawabu? Thawabu ya Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli harfi ashara, likulli alfi ashara. Anasema sisemi alif lam mim kwamba ni harfu moja. Alifu unapata ashara, lam unapata ashara, na kumi una vile vile unapata ashara. Thawabu moja tu wenyewe wanasema unaweza ukanunua mji wote wa Dar es Salaam. Thawabu wahid, thawabu moja tu unaweza kununua mji wote wa Dar es Salaam. Thawabu moja. Kwa hiyo wewe ukisoma ile alifu moja unapata thawabu 10. Kwa hiyo mujarradi kusoma Qur'ani kwanza unajizidishia nini? Mathawabu. Lakini Qur'ani yenyewe kuisoma inatia nuru katika moyo. Ile kuisoma Qur'ani tu inatia nuru katika moyo. Na moyo ukishakuwa na nuru, we maasi yanakuwa machafu mbali na wewe. Moyo wetu unakiza, ndio maana maasi yanakuwa mengi. Na ukiwa na maasi yaliyokuwa mengi, kabuli vile vile kukubaliwa na Mwenyezi Mungu kunakuwa kugumu. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa ukisoma Qur'ani, nuru, moyo wako unapata nuru. Ukipata nuru, mafanikio yako yako makubwa. Hata ukikaa pembeni unaswali rakaa mbili, unamuomba Mwenyezi Mungu, dua yako inakubalika. Na saa nyingine sio mpaka uombe, kutamani tu. Au vipi sasa hivi? Unatamani tu, wewe mtu wa kweli, ni Qur'ani umeishika vizuri, unatamani mimi leo wallahi natamani jambo fulani, unakuja kuliona lile jambo limekuwa. Haya yapo na yamethibiti na tumeyaona katika macho yetu.